Bwana kwamba tumechoka, tunataka Mungu mpya, tunataka uwaji mpya isiyokuwa na wanyabuda na wachawi. Wakatafute kama ni wachawi kwa kuishi, wakatafute, lakini sio uwaji hii tena, sio uwaji hii tena. Na wanyabuda wakatafute kwa kuishi, kwa sababu na neno la Bwana huko waliko wanalisikia. Wale wote wanaosema tutapinga, tutapinga, watafia usingizini. Yeyote anayesema tutapinga mtumishi wa Bwana, Bwana atawatandika. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya kabisa. Na Bwana anachoshukuru aliniambia usiwaogope hao, kwa maana hao maadui uliowaona hautawaona tena. Wale wanyabuda tuliowaona kwenye ardhi hatutawaona tena. Waliotusumbua na kupunguza familia zetu hatutawaona tena. Tutaona lango la mbinguni likifunguliwa linamiliki maisha ya kwetu. Oh, haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Endelea kusoma maneno. Tutakapofika Mto Misri, Mungu atauleta upinde, utauona kwa macho yenu. Utakuja ndugu hii ule upinde kuonesha kile tunachokifundisha kwamba ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hamtauona hapo, atatengeneza wingu kwenye anga, mtaona ule upinde kuthibitisha kwamba tayari mliofundishana na kuomba na kutekeleza niliyoyaagiza, hakika mimi ninasimamia kiagano, na tutainua sadaka zetu za kiagano. Oh, haleluya kanisa. Maanake tunataka uzao mpya ambao wanamjua Bwana.
Walipeleka sadaka kwenye malango ya kuzimu, sisi tutampelekea Bwana sadaka za kwetu. Tutatengua yote ambao waliyafanya. Kama walitambika, walisemesha ardhi, wakasemesha milima na mabonde, yote yale tutatengua, tunatengua yote, tunatengua, tunafuta viapo vyao, tunabatilisha, alafu tunapanda. Kupanda tutainua sadaka zetu mbele za Bwana.